Kama una hasira sana, ni vyema utafute sehemu tulivu ulie sana kwa sauti ili kuondoa hasira yako.
Wewe ni nani? Na umejuaje kama mimi nina hasira?
Mimi ni mgeni. Taswira ya sura yako inaonyesha una hasira sana na una machungu moyoni. Sio vyema msichana mzuri kama wewe kuhifadhi hasira moyoni. Ni vyema uiache hasira iende zake na uruhusu furaha itawale maisha yako.
Wande naona anashughulikiwa magoli vibaya mno.
Wewe tulia wewe, usiwe mpambe.
Goli la ngapi hilo?
Bao sili hapa, bao sili hapa.
Shapigwa karibu goli la tatu ili.
Eh.
Bao sili hapa.
Hiyo
Naona sasa hivi wageni wanaingia kijijini kwetu.
Mpe dawa. Wewe kuna mgeni gani ndugu yangu zaidi ya huyu?
Kuna hiki kifupi hapa kinalandalanda mtaa huu bwana we.
We.
Cha kike. Mpaka najifikiria hiki kwa kinyamkela hiki.
We, kifupi.
Kifupi sijai kiona kijiji hiki. Bana.
Vijana msina wasiwasi.
Ndio.
Hao wote mimi nishawajua na nao hapa kijijini hakuna tatizo lolote. Je, kweli na amani tu. Haina shida kabisa kabisa.
Kweli mwenyekiti?
Mimi taarifa zao zote ninazo, hazina shida yoyote.
Mwenyekiti, mimi kama mimi Kiokote, mimi nakuamini.
Unaniamini?
Shughuli zako zote unazozifanya hapo kijijini nakuelewa.
Haina shida yoyote.
Hata juzi ulifanya mipango mambo maembe kama haya.
Umeona?
Haina tatizo. Hauna baya.
We Sami. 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 We Sami. Nishakataza usiangalie moto. Matatizo yanakutokea. Haya, twende ndani. Twende ndani. Haya, twende. Twende ndani. Vipi, unaongea na nani?
Inakuwaje msichana mzuri kama wewe
Nabeba mzigo mzito kiasi hicho.
Nishazoea kubeba. Vipi kaka, mbona sikuelewi?
Sasa usichokielewa na kipi?
Beba mzigo wangu.
Nataka nikusaidie.
Hapana, mimi naweza mwenyewe kubeba hizi kuni.
Wewe ni msichana mzuri na nimependa mwenyewe kukusaidia.
Kaka, mbona umesimama ghafla? Au nimekuboa? Oya. We kaka. Lakini sikuwa na maana mbaya.
Baba, sasa mbona tuondoke? Unawaza nini?
Nawaza maneno ya mjomba wako Kivumbi, maana ni mtu mwenye tamaa sana. Hebu kaa kwanza tuongee. Unajua mwanangu Samson, nakupenda sana, na wewe mwenyewe umesikia maneno ya mjomba wako alivyo makali. Kwa hiyo una wasiwasi muda wote anaweza akafanya kitu kibaya juu yetu. Hivyo unapaswa kuwa jasiri mwanangu, maana mali zote hizi unazoziona ni urithi wako wewe. Sawa mwanangu?
Sawa baba. Kwa hiyo mjomba anaweza kufanya kitu kibaya?
Haswa muda wote anaweza akafanya kitu kibaya, maana watu wenye tamaa kama yeye kufanya tukio kubwa ni rahisi sana kwao. Sawa mwanangu? Kwa hiyo unapaswa kuwa jasiri, sawa? Ah, twende nyumbani.
Kivumbi. Kivumbi.
Mbona uko hivi? Ulipotoka huko kuna nini?
Nimepata kumbukumbu mbaya sana. Nipo huko njiani. Unajua Tumpe, nimegundua kwamba Ugomvi wa Kivumbi na familia yetu haukuanza ghafla tu, na chanzo kikubwa ilikuwa ni mashamba. Kivumbi alikuwa anataka mashamba kutoka kwa baba yangu, na baba yangu alikataa kumpa kwa sababu yangu. Na siku ile Kivumbi aliongea maneno mabaya sana ya vitisho kwa baba yangu na kwa familia yetu kwa ujumla. Kivumbi,